Zote zangu hizi. Asante.
Nani mwingine? Nani mwingine? Andazi, andazi, andazi za moto moto. Nani mwingine? Dada nikuletee hapo. Andazi, andazi za moto, za moto moto, za moto moto. Andazi, andazi, andazi. Hapa nikuzie andazi. Ni za moto. Zimetengenezwa sasa hivi. Sawa baba, mimi ngoja niwe. Andazi. Nikupe brother andazi. Nini? Unataka andazi? Nikuuzie, unaleta hela sasa nikufungie za shilingi ngapi?
Sina hela.
Kwa nini sasa huna hela na unataka andazi?
Kakaangu mimi sina hela. Na siku 5 sijala. Sina hela wala sina wazazi.
Da. Siku 5 hujala? Hapo kwani shida ni nini sasa? Wazazi kwani wako wapi?
Kaka, ni story ndefu mpaka nipate muda wa kukuelezea.
Da. Si unalala popote? Mbona ni riski sana kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike unalala popote, unajua ni riski kwenye maisha yako. Sasa je, labda tunaweza tukakaa sehemu labda ukanielezea ni kwa nini au labda undani wa familia yako? Sawa, njoo tukae sehemu fulani tuangalie kwanza, unipe historia kwanza ya maisha yako tuangalie, kwa sababu sio vizuri mtoto wa kike ukawa unarandaranda afu unavyofanana. Pole sana. Njoo twende. Ha? Kuja nikupe andazi wewe unakula ili tuje tuone. Mungu wangu, umepitia shida kweli kweli. Mtoto wa kike maisha kama haya ni hatari sana. Ndugu wangu, wewe unakula unatuliza njaa.
Asante.
Chakula. Sawa sawa. Sasa labda wewe unatokea wapi?
Mimi nyumbani sipajui. Mimi nilijikuta tu humu sipajui nyumbani.
Kwa maana kwamba kuja kuwa na akili umekuta tu humo unarandaranda hivi. Yaani mpaka umri huu ulionao mpaka kuanzia unakuwa na akili mpaka sasa hivi uko kwenye shida tu za namna hiyo. Maskini, pole sana. Labda hauna labda historia ya wazazi wako, labda kujua kwamba labda wazazi wangu labda baba alikuwa anatokea wapi au mama alikuwa anatokea wapi?
Nilipata historia kwamba mama alikuwa anatokea Nyakahita.
Nyakahita?
Mbona umeshtuka?
Kwa sababu Nyakahita ni sehemu ambapo napafahamu. Labda hauna historia ya mama, labda alikuwa anaitwa nani? Labda unaweza ukawa unajua labda kuna mtu aliwahi kukupa labda jina lake labda.
Nilipata story kwamba mamangu alikuwa anaitwa Mastedia.
Nani?
Mastedia.
Mastedia?
Ndio, mbona umeshtuka?
Nyakahita, Mastedia. Mastidia ni dada yangu. Mastidia. Hey. Kumbe wewe ni mtoto wa Mastidia?
Ndio.
Wewe ni mtoto wa dada yangu. Oh my God. Wewe ni mwanangu.
Mwanao?
Wewe ni mwanangu, mtoto wa dada yangu wewe. Maskini. Mtoto wa dada yangu. Maskini. Pole sana. Mtoto wa dada yangu. Maskini, pole. Ndugu nahangaika hivi. Mwanangu, Usijali, nitakusaidia. Nitakusaidia, usijali. Nitakupeleka kwangu, mimi naishi huko, nafanya kazi za watu, lakini bado nitakusaidia. Tutaishi wote, tutaangalia ambacho kitawezekana, utakifanya hicho hicho. Kidogo nilichonacho utakula wote, lakini usikae kwenye mazingira ya namna hii. Na bado wewe ni mtoto wa kike. Wewe ni mtoto wa kike. Maisha yako yako hatarini. Usijali. Sasa twende nikupeleke kazini kwangu, then nikabidhi andazi za bosi nikupeleke nyumbani. Sawa.
Boy, leta hilo beseni nikuogeshe. Namo hamna maji. Naleta maji. Njoo twende nikuogeshe bafuni.
Hey. Umeshindaje mke wangu?
Salama, karibu mume wangu, karibu.
Asante.
Za huko mtokako.
Huko aisee ni kwema, huku mmeshinda vitu salama.
Jambo kabisa.
Hapo sawa. Oi.
Naona leo umekuja na mgeni.
Ni kweli mke wangu nimekuja na mgeni, ila samahani, ni mgeni ambaye hana taarifa.
Hamna shaka. Karibu dada. Oh, umempata wapi kwa anatokea wapi?
Huyu mgeni kiukweli mke wangu nimemkuta mjini, nimemkuta mtaani. Kiukweli nimemwangalia nikamhurumia. Kwa shida zake alizokuja ananielezea, kunipa maelezo yake yote, kuja kumuuliza kumhoji vizuri, nikakuta ni mtu ambaye namfahamu na nikajikuta ni mtoto wa dada yangu.
Inawezekanaje sasa?
Dada yangu alikuja wakawa na matatizo na mume wake.
Baadaye humo humo kwenye mambo yao walikuwa na business za nje nje huko wanatembea tembea, wakapata ajali. Sasa wamepata ajali, huyu alibaki akiwa mtoto mdogo sana. Kwa hiyo malezi yake yani kama tukao tumepotezana, kwa sababu si walikuwa huko, sisi tuko nyumbani. Tukawa ni kama tumepotezana. Sasa kumbe aka kamo tu mtaani kanazura. Sasa nakuja kumkuta cheki nilivyomkuta anafanana. Mchafu kweli kweli. Sasa alipokuja amekuja akiwa ni mtu wa kuomba, akaniomba sijui nimpe andazi, sijui nifanye nini. Kumuuliza ndo akanielezea, kuja kunipa maelezo yote, nikakuta ni mtoto wa dadangu. Mke wangu, naomba unisaidie na huyu naye awe miongoni mwa familia yetu. Kwa sababu sisi kusema kwamba ni maamuzi moja kwa moja, lakini itatubidi tufanye hivyo kwa sababu hatuna namna, ni ndugu yangu. Sina budi kumsaidia.
Aisee, inasikitisha sana ikichukulia kwamba na huyu naye mtoto wa kike kukaa mtaani sio jambo zuri.
Ni kweli.
Aisee, pole mwana dada.
Tuangalie cha kufanya. Na hapo umemwona ameshakuwa msafi kidogo. Nimepita naye kazini pale nikampa maji akanawa. Sasa hivi unaona kama anaonekana vile. Alikuwa ana sura.
Aisee, poleni
Nashukuru sana. Sasa mke wangu, unajua mimi huu sio muda wangu wa kutoka kazini.
kabisa.
Nimechomoka kidogo kazini. Sasa nachokiomba unisaidie, mpe maji ya kuoga, walau mpatie, mtafuangalizie tu nguo labda abadilishe au mfulie, tuangalie kama na yeye ataonekana. Mimi naomba nirudi kazini kwanza.
Haina shida.
Tutaonana jioni.
Haya, kazi njema.
Sawa mke wangu.
Haya.
Baadaye.
Kwa hiyo usijali, hapa umefika, nitakuchukulia kama mwanangu. Sawa? Hapa usijali kabisa, hamna tatizo. Ngoja nikakuandalie maji. Njoo kwanza wewe.
Wewe una maana mimi nafagia unakuja unachafua. Aya, toka, acha kunichafulia mazingira. Toka. Ina maana usikii. Mama, mama! Mama!
Nini?
Huyo mchokozi! Huyo mchokozi!
Kuna nini kwani?
Huyo mnyang'anya vitu vyangu.
Nini shida?
Yaani mimi nafagia, huyu hapa anakuja anachafua hapo na makopo kopo.
Ah, jamani boy, hiyo sio tabia nzuri hata kidogo, sawa? Dada yako akikwambia kitu unamsikiliza. Alafu akiwa anafanya usafi uruhusiwi kuchafua, sawa? Huyu dada yako muheshimu. Umesikia? Ah, usirudie tena. Mimi nipo ndani nafanya mambo yangu hapa. Sawa? Sipige kelele hata kidogo.
Doto. Doto. Njoo.
Naam boss. Nishakuja boss.
Jana nilikuja hapa sikukuta.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Usiponiona kwenye haya mazingira, sitaki utoke tena.
Sawa sawa.
Ukija kutoka hapa mpaka mimi nikupe oda kwamba toka, au niwe nimekutuma sehemu fulani, au umeomba ruhusa.
Sawa boss.
Sio kutoka toka kama unavyojisikia, hata kama unaenda kwako. Natakiwa niwe ninajua hizo habari. Nenda uendelee na kazi.
Sawa boss. Asema shida majirani?
Yaani chukua kiti tu kwanza tukae. Nikusikie tu kidogo hapo. Maana nikiwepo kazini huko hata muda wa kuvunja mgongo sina.
Haya.
Nani kakupa mua? Mama. Kale ni yuko wapi?
Nimemwagiza pale kwa mama mmoja.
Ah, yuko dukani. Oh, sasa mimi nimewaona. Kwa hiyo nimekuja tu kuwasalimia. Nikipata ka fursa kidogo ya kumtoroka bosi na mimi nachoropoka hapo kidogo kwanza nifike nyumbani niwasalimie. Hapo then nirudi. Sasa ngoja nirudi kazini.
Sawa.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa, baadaye. Boy.
Haya.
Bye.
Kwa hujaenda kumsindikiza babako. Boy, ingia ndani kaniletee kioo changu kwanza nijiangalie hizi nywele.
Maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu, maisha yamekuwa magumu baba, maisha yamekuwa magumu. Hey, hey. Kilichofanya dunia ibadilike ni maisha kuwa magumu. Kilichofanya dunia ibadilike